Tabora, karibu Toronto.
Kwa hiyo tunaomba sana hili daraja lifanyiwe utaratibu.
Ndio maana nafanya tathmini nikasema saa 5 tutakaa na wataalamu wote wa halmashauri, nitakuwa na taarifa ya Ikomwe, Kakola, wapi kote, sio na hapa kwenu.
Hili daraja.
Nimewaiteni kutokana na jambo lililotokea leo kuanzia majira ya saa 8 usiku hadi saa 12 asubuhi katika maeneo yote ya Tabora kulinyesha mvua kubwa ambayo kwa namna moja au nyingine imeleta ama taharuki, lakini ama baadhi ya maeneo watu wamepatwa na kadhia mbalimbali. Nilianza kupokea simu majira ya saa 12 kutoka kwa baadhi ya viongozi lakini na wananchi wakiniambia kwamba katika maeneo yao mvua kubwa iliyonyesha imeleta athari kubwa, na wengine hawakulala ndani kuanzia muda huo wa saa 8 na walikuwa wametoka nje, na wengi asubuhi mvua zikawa zimejaa kwenye majumba yao. Mpaka saa hizi taarifa niliyopata ni kwamba kweli mvua kubwa imenyesha, lakini hakuna athari kubwa ambayo iliyotokea zaidi ya kwamba maji, watu wengi maji yaliingia ndani.
Kweli tunakuomba. Ndio. Huu ni mwaka wa 5 sasa tunapata tabu.
Kila siku jamani, hata kuomba naomba.
Kila siku anakuja mheshimiwa, anakuja nini? Ukiita watu wa manispaa hakuna. Ukiita watu wa TARURA hakuna. Ukiita sijui nini. Sasa tunakaa tunategemea nini sasa?
Yaani mimi mpaka niisha kwa kero
Huyu mama mpaka amehangaika na diwani wake. Sasa mheshimiwa, kila sehemu watu wanatoka Isevya, wanatoka Cheo, wanakuja kulima hapa.
usiku kucha.
Sasa mheshimiwa, kweli inawezekana kweli?
Nilipita katika maeneo ya Mpera, nikapita maeneo ya Tuli, nimepita Malolo, nimepita katikati ya mji, lakini nimepita Ipuli, nimeenda mpaka kata ya Mwinyi. Kote huko nimepita na nimejionea, lakini nimewasikiliza na wananchi wamesemaje, kwamba baadhi ya mitaro kule inakopeleka maji maeneo yale yameziba, baadhi ya madaraja sasa yamezidiwa, yanatakiwa yafanyiwe maboresho. Baadhi ya wananchi wanalima mpunga kwenye matuta, ambapo maeneo hayo yamepimwa kwa ajili ya makazi ya watu.
Yaani hapo tunahangaika sababu ya maji, mvua imezidi, maji yameongezeka zaidi ya zaidi siku zote zile mvua ilikuwa inanyesha, lakini sasa hivi ndio imezidi, na sasa hivi imeharibu mazao mengi. Hapa kuna makaranga imeharibu, mahindi yameharibika. Kwa hiyo shamba hapo kuna mbegu nyingi zimeharibika. Kwa hiyo tena hatuna shamba tena lingine mbali. Serikali tunaomba mtuunge mkono. Haya maji yalikuwa hayapo kwa sababu ilikuwa yanakuja yanapitiliza moja kwa moja, lakini sasa hivi inakuwa kama ni geti. Daraja lenyewe lile pale ni dogo, yanafika pale yanakwama, mengine yanapita, mengine hayapiti, inabidi yapitiza kuja huku, yanatuzuru sasa, yanaingia hadi ndani.
Lakini pamoja na ukaguzi huu niliofanya, nimetoa maelekezo kwa viongozi wote ngazi ya kata, mitaa na vijiji ili kuleta tathmini ya ujumla. Sasa hii ilikuwa na tathmini ya haraka niliyopokea, mpaka saizi hakuna, lakini tupate tathmini sasa ya ujumla ili na sisi serikali sasa tuanze kufanya marekebisho ya maeneo ambayo wenyewe watakuwa wametuletea.
Mazingira yetu kama mnavyoyaona, mvua imenyesha jana usiku, kwa hiyo imekuwa kubwa kutoka barabara kubwa kuja kempu kwa Waturuki huku maji yamekuwa mengi sana. Kwa hiyo mimi kwa ushauri wangu, panatakiwa watengeneze makaravati makubwa, maana haya madogo aliyoyaweka yanakuwa madogo, maji yanazidi nguvu mpaka yanabidi yapitie juu ya njia. Kwa hiyo unakuta mazingira ya sisi tunapokaa yanakuwa magumu sana, kwa sababu kama kule nyumbani kwetu maji yamejaa mpaka ndani.
Nimekuta nyumba nyingi kweli zimeingia maji, baadhi ya mitaro nayo imeziba na baadhi ya barabara nayo imekatika, tumejionea wenyewe kule mabondeni sasa ambamo maji hayawezi kutoka tena, maji yametuama kwa kiasi kikubwa, kiasi kwamba sasa watu kutembea katika maeneo hayo imekuwa ni tatizo.
Haya, ni kweli nilikuja kwako nimelalamika kuhusu huu mtaro. Huo mtaro pesa iliyoletwa haijakizi mtaro kuufikisha kule unakotakiwa, umeishia pale katikati. Pesa iliyotoka imeishia hapa. Kweli ulitekeleza, lakini mtaro haujafika mwisho. Hapa anapolalamika mwananchi kutoka pale, nilishaleta mpaka TARURA mainjinia na diwani, tukawaambia tunaomba sapoti hapa papasuliwe ili maji yaje yaingie humu. Tangu mwezi wa 10.
Unaonaje sasa hilo niletee tena baadaye kwenye saa 5 hiyo?
Ina maana maji yanaenda humu.
Ukiniletea mimi nachotaka tutende, sio tuongee.
Haya, hapa sasa hivi wananchi wanalalamika pale, ndugu Sanya kamwaga vifusi ambavyo vinaziba.
Tunaelewana ndugu zangu? Sasa mama, naomba hapa kwako sasa, wewe ndio kiongozi, kusanya, usilalamike mbele ya wananchi tu peke yake. Kwangu mimi naomba uniletee ni maeneo gani yana shida, ili niende kwa wataalamu waje wafanyie kazi. Hii ndio kazi yako wewe. Sasa kutokana na maelezo haya ya wananchi, sisi kama serikali tunatoa maelekezo yafuatayo.
Kwanza tumeendelea kupata taarifa kwamba mvua hizi ni endelevu na kwa maelezo ya wenzetu na wataalamu wa hali ya hewa. Kwa hiyo tunatoa wito kuhakikisha kwamba wananchi waendelee kubaki katika hali ya utayari. Uokozi wa kwanza ni mwananchi wewe mwenyewe. Kwa wale ambao wana nguvu, wakiona mvua hizi zimeanza kunyesha, wahakikisha kwamba ndani ya nyumba yao inawezekana kuna wazee, kuna watoto, kuna wagonjwa, kuna walemavu. Wahakikisha kwamba hawa tuwatoe nje haraka iwezekanavyo. Kazi ya kuzibua mitaro mbele ya nyumba zao wafanye wenyewe. Kila mtu mbele ya nyumba yako kuna mtaro umeziba. Tusisubiri mpaka serikali ije. Ni kweli sisi tutakuja, lakini haya ni majanga ya Mwenyezi Mungu. Tusaidiane wote kwa kadri tunavyoweza. Kwa wale ambao hawajaathirika, ni waombe sana kwamba wawe ni kimbilio kwa hawa ambao wameathirika, wawapokee waathirika kipindi wanapoona kwamba, kwa mfano, mgonjwa huwezi ukamwacha pale nje, au mzee ukamwacha pale nje, au saa nyingine ni nyakati za usiku, basi wawapokee, kwa sababu tunaona hali hii. Tupendane, tuhakikishe kwamba tupunguze athari yoyote itakayotokea. Lakini kwa wenzetu wa Jeshi la Uokozi wahakikisha sasa muda huu sio muda wa kukaa tena ofisini, kila wakati wawe wanazunguka na kuhakikisha kwamba namba zao zile za simu ziwe on muda wote, kuhakikisha mahala popote panapotokea tatizo wawahi waende wakafanya uokozi katika maeneo hayo.
Kupitia YouTube channel, gonga na subscribe channel yetu ili uwe wa kwanza kuhabarika
na kuburudika na Toronto Online TV. Karibu Tabora, karibu Toronto.